Haya mtazamaji, tuangazie taarifa hii ambapo watu wawili walifikishwa katika mahakama ya Garsen katika kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya pembe za ndovu kinyume cha sheria. Bosco Thoya Katana na Emmanuel Kazungu Birya walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama hiyo Jambi Wasige na kukanusha madai hayo. Inadaiwa kwamba washukiwa hao mnamo tarehe 15 mwezi huu katika mkahawa mmoja eneo la Minjila, Tana Delta walipatikana na pembe mbili za ndovu zenye uzani wa kilo 62.42 walizokuwa wanasafirisha kwa pikipiki. Maafisa wa shirika la kulinda wanyama wa pori nchini KWS pamoja na wale wa Ulinzi Africa Foundation ambao wanahusika na haki ya wanyama pori waliwakamata washukiwa hao baada ya kupata habari za ujasusi na wangali wanawasaka washukiwa zaidi. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja au pesa taslim shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka huu.